Tumekuja mpaka hapa. Tumefika hapa baada ya kuwa umefika hapo. Nashangaa na ninongeza nasema kwamba mbona nabii amefika nasikia vitu vinachomoka chomoka tu kwenye masikio.
Anakunong'oneza hapo hapo.
Kwamba vinachomoka. Nikajua hapa tayari sasa ameanza kukimbia.
Yakaanza kutoroka moja moja. Yaani ile kuonekana tu yakaanza kutoroka kidogo kidogo.
Ndio, ndio, ndio.
Hakuna makofi, watu wanaona si vitu gani? Maruerue.
Baada ya hapo ndio baada ya kuwa ibada imeisha ukasema kwamba Jumapili ndio siku ya maombi.
Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi. Nikaona sasa huu ile hali ndio mtoa nayo nyumbani, tukirudi nayo itakuwa ni hatari.
Ni hatari kweli.
Ndio ni pale nilipokufuata nikakwambia bora tu umshike hata hapa tu iwe imetosha. Baada ya kumemshika umempeleka naye ndio vikaanza sasa kulipuka.
Yakasemaje?
Yakaanza kusema tunataka tumue yeye na mtoto wake aliyoko tumboni na mume wake.
Yanataka kuua nani na nani?
Yeye na mtoto na mume wake.
Yanataka kuua watatu, yani yeye, mtoto na mume. Kingine mmechukua nini kingine? Mnataka mtoto. Huyu mtoto mle naye mnamtaka. Mnamtaka na yeye. Mnataka mtoto. Mtoto na yeye. Wote mnataka muwaue. Naomba mwanga. Wote mnataka kuwaua. Wote mnataka. Mama na mtoto. Piga mtoto na yeye. Free. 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 Anaongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Achia. Bye bye. Haya, bye bye. Msirudi tena katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, bye bye. Haya, kwa damu ya Yesu. Haya, 1 2 3, bye. Free. Okay, Apostle. Hapa tumekaa na mapepo kisa dini. Mimi nasali, unafikiri kusali ndio nini? Utatolewa, utadedi kwa Kiingereza wanasema. Kwa hiyo sasa hivi uko safi kabisa. Na Jumamosi ndio moto unawaka.
Nilipofika hapo njiani akaniambia, dada, ile samaki uliyopika nyumbani nikakataa kuila. Sasa hivi nasikia njaa sana, nataka nifike nikanipike ugali nile. Nasikia njaa kali mno. Na kweli nilipofika nyumbani nikapika ugali akala ile samaki aliyokuwa amekataa kula kwamba inanuka.
Mbona mumpi Yesu makofi wewe? Anakuambia hata samaki ambaye alimkataa sasa anamuulizia kwamba dada, sasa ile samaki kwa jina la Yesu mwanangu, kula vinono vyote, na huyu ni mtumishi wa Bwana. Hakuna kitachotokea, hakuna kifo wala nini, na utajifungua salama kabisa kwa raha zako, na mtoto mtambariki mwenyewe. Na yoyote anayerusha makombora Jumamosi apigwe asipigwe?
Apigwe.
Anauliza Jumamosi apigwe aachwe? Kama apigwe sema apigwe kabisa.
Amen. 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 Ramo Saya Boshika, namweka wakfu mtoto huyu na kumlinda kwa utukufu wa jina lako, nikiamini ya kwamba Bwana utamlinda, utamtunza, akawe baraka kwa mama yake, akawe baraka kwa viongozi, akawe baraka kwa jamii, na ukamzidishe maradufu, na asitokee mchawi wala mwanga kutaka kuukamata uhai wake tena. Majini na mapepo ya namna yote yasifanikiwe hata mara moja, katika jina la Yesu naomba ushukuru, amen. Mpendwa mtazamaji unayetazama wakati huu pale ulipo, iwe unaangalia kwenye TV au unaangalia kwenye runinga au kwenye simu yako. Mtoto huyu ni mtoto ambaye amepatikana kimuujiza, mtoto ambaye alikuwa katika tumbo la mama yake akiwa na miezi kama 6 hivi, mimba ikapotea hospitalini, akawa haioni wala mama mwenyewe akawa haoni, mtoto hachezi. Na baada ya hapo akahangaika kadri alivyoweza, ikashindikana. Lakini alipofika tu kwenye maombi, basi tulivyofanya maombi, kumbe majini na mapepo yalikuwa yameshika tumbo la mama huyu. Ghafla mapepo yenyewe yakaanza baada ya kuzidiwa nguvu, yakaanza kujitambulisha na kusema kwamba tunataka kuua ile mimba, tunataka kuua ile mtoto na mama yake na baba yake. Na baada ya kufanya maombi yale mapepo yakamwachia, na baada ya hapo akaendelea na mimba yake, akaendelea ikafika miezi 9 akajifungua. Huyu mtoto ana muda mchache sana tangu ajifungue, lakini mama yake ameona aje amshukuru Mungu kwa sababu ya lile tukio. Na unaona sasa mama yake analia machozi mengi. Kwa nini? Machozi haya ni ya furaha kwa sababu Mungu amemuokoa. Kama wataka kumuua yeye, Mume wake na mtoto, hebu niambie ni maumivu kiasi gani? Lakini Mungu kwa rehema zake amemrehemu, amemponya, amemsaidia. Mungu yupo kusaidia. Mungu anasaidia, Mungu anaokoa, hajawahi kushindwa na jambo la aina yoyote. Nataka nikuhakikishie yaliyowashinda wanadamu Mungu anayaweza. Mungu ni mwingi wa rehema, amemsaidia huyu dada na leo tayari mtoto wake anaye mkononi, hajafa na anaendelea vizuri, na namwamini Mungu ataendelea kumtunza na kumlea. Mungu akubariki mwanangu. Mungu akubariki sana, mlee mtoto wako na uwe na amani. Mtoto huyo hatokufa na wewe hautokufa na mume wako hatokufa. Umeelewa mwanangu? Mungu wa mbinguni akulinde, akutunze. Acha nikuombee nawe mwenyewe. Mungu mwenye nguvu, wewe uketie mahala patakatifu pa juu zaidi. Asante kwa sababu ya familia hii, asante kwa sababu ya dada huyu. Hakika Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa rehema. Umemwokoa na kaburi, umemwokoa na kufukiwa na udongo, umemwokoa na mateso mengi, umemtorosha, ukamponya, ukamkimbiza, ukamkimbizia sehemu sahihi. Bwana leo ameshikilia mtoto wake ambaye alikuwa ameibiwa kichawi, amepotea kichawi. Katika jina la Yesu, Bwana akulinde na kutunza, afya yako ikaimarike kila inapoitwa leo. Asitokee mchawi wa mwanga wa kukuweza kwa namna yoyote, katika jina la Yesu. Amen.